Mbunge wa Jimbo la Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Habari za msiba huo zimetangazwa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kupitia kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma cha Bunge la Tanzania, ambapo Tulia Spika ameeleza masikitiko makubwa kutokana na msiba huo. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge imesema kuwa inashirikiana na familia ya marehemu katika maandalizi ya mazishi, huku ikiahidi kutoa taarifa zaidi kuhusu ratiba ya mazishi hayo. Kitaaluma, Dr. Faustine Ndugulile aliyezaliwa mwaka 1969 alikuwa daktari wa binadamu mwenye utaalamu katika afya ya jamii, akiweka juhudi kubwa katika kuboresha mifumo ya afya nchini. Dr. Ndugulile alihudumu pia kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akijipambanua kwa ufanisi wake na kujituma kwa ajili ya ustawi wa jamii. Katika siasa, Dr. Ndugulile alihudumu kama mbunge wa Kigamboni ambapo alijipatia umaarufu kwa kusimamia maendeleo eneo hilo na kushirikiana na wananchi wake kwa karibu. Katika nafasi yake mpya aliyochaguliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Ndugulile alitarajiwa kuingia ofisini mapema mwanzoni mwa mwaka 2025.